Viongozi wa Simba, Mr. Try Again, Prime Rice,
Sema leo angalau wamepiga mpira umeonekana.
Leo
namuona pale wa Simba
alafu kila mtu alionyesha uwezo wake.
Wallace Karia akiwa na Msafiri Mgui, miongoni mwa viongozi waliokaa muda mrefu ndani ya shirikisho la soka Tanzania. Hivi sasa wachezaji wa Simba, namuona yeye ni Lodi ana ile kofia ya Father Christmas. Sasa Mavugo, sasa Christmas sasa hivi Mavugo.
Ile huwa inavaliwa kipindi cha sikukuu hiyo.
Kwa leo ni sikukuu.
Leo ni sikukuu.
Ala.
Muda kidogo umepita Simba kupata kikombe, kwa hiyo lazima mambo kama haya yanaonyesha kwamba sasa Simba imerudi.
Kaweka alichonao kabatini wameongeza. Cheki.
Method Mwanjali nahodha wa Simba.
Ah, sasa unajua fulani ya nini?
Simba ni machampion wa ngao ya jamii 2017-18.
Sasa ina maana tungeshinda Yanga tungekuja kupiga hili linalotoa madude mekundu haya.
Waliwaadhibu watani wao kwenye dabi kali dhidi ya watani wa Kariakoo.
Nyinyi mlikuwa na la kwenu, sasa hamwezi mkalitoa.
Hivi sasa ni raha
Tungepiga nani?
Yaani
La kijani na nani?
wapo wamefurahi. Simba wamezamisha Yanga
Simu yako ndio au sio kwako?
baada ya kukauka mataji kwa muda mrefu.
Ita kaweka mziki hapo.
Simba wanaanza kuyarejesha.
Unaongea na nani sasa wakati umeweka nani?
Ni usajili mzuri ambao amefanya Simba na sasa unaanza kuonyesha kwamba kweli Simba imeanza kurudi kwenye njia yake. Ni ile tu kulitoa hapa sasa kuhamia nalo kwenye ligi kuu ili kuendelea kuwapa furaha mashabiki
nilipotea sana, bora tu.
Mtu 2012.
wao.
Umekosa vikombe vitatu mfululizo.
Jackson Mayanja Mr. Mia Mia, ukienda Uganda kule ananyanyua ngao kwa nguvu zote, na hii ndani ya muda mfupi.
Haki ya Mungu tena mimi tukikosa kikombe msimu huu, sema tukikosa yani angalau tupate kile cha nani.
Kumbuka Mei 27
Cha FA.
Eh, cha FA kuliko kukosa kabisa kushiriki kabisa michezo.
Dodoma pale uwanja wa Jamhuri walishinda kombe la shirikisho la Azam. Imepita miezi mitatu,
Au tukikosa basi
Kwa cha FA uende ushiriki za kimataifa kweli.
leo wamebeba ngao ya jamii, na huu ndio mchezo wa ufunguzi wa Vodacom Premier League, mchezo ambao unaleta ishara kwamba
au na kile nikikosa lakini kote kote niwe mshindi wa pili. Yaani ina maana
Mke
Haya,
nikikosa vyote vyote
ndani.
uwe kwenye ligi uwe mshindi wa pili
msimu futiboli
na huko niwe mshindi.
na kule uingie finali
Mwekee ndani.
ukasema imetoa ngao ya jamii, inakwenda
ili ushiriki kweli.
Ina maana kule, ina maana kote kote
kuwa champion
Kikombe
hapo mwe vyote mwe
wa VPL.
Alivaa Yanga kutoka jana.
mmechukua nyie kama tulivyochukuaga lini?
Ni wakati sasa wa shamra shamra,
Leo kavua.
Alikuwa ananiambia
Leta
zile
Muone
nanili bakuli.
vifijo bashasha kwenye nyuso
mlichukua vyote. Kuanzia
ananiambia lazima
zile.
hii
tushinde hii.
Tulianza hii.
Kama kuna mtu uso ulikuwa umesawajika,
ikaja ligi,
Yaani mimi
sasa
ikaja FA.
nimekosa afu yule ananiambia lazima tushinde.
unarudi kwenye hali yake ya mashamsham, yani ile bashasha inakuwa inaanza kuonekana, na bila shaka ni jambo ambalo wanasimba wengi walikuwa wakilisubiri kwa hamu.
Oe. Jana tulivaa Yanga, mbona leo vipi?
Na Simba kuchukua ubingwa si furaha kubwa sana
Ushaoga?
Wala usijali,
kama kuchukua ubingwa
Eh?
Manchester itashinda kesho, sawa?
kucheza na Yanga, Yanga inapozidi inakuwa kubwa zaidi.
Alitamba mapema toka jana, lazima tushinde.
Mnyadi umeoga?
Atuvalia na Yanga kabisa.
Hata Yanga kuchukua ubingwa hujamfunga Simba unakuwa kama
Hmm?
Unasikia? Si unapenda Manchester?
pilau hivi, alafu umeletewa mlenda badala ya
Eh?
Kwani huyu Yanga.
kachumbari.